Bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'an. Tafsiri yake, kwa ajili ya kisa cha Kabil na Habil ambacho ni maarufu chajulikanwa, tumewaandikia wana wa Israel kuwa mwenye kuua nafsi kinyume na hukumu ya kisasi au akaleta uharibifu katika ardhi, uovu wake ni sawasawa na kuua watu wote, na mwenye kusababisha nafsi moja iendelee na uhai ni kana kwamba amewapa uhai watu wote. Hii haya ni maneno yaliyo katika Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maagizo na maelekezo ya Baraza la Ulama. Kutokana na misingi ya dini ya Kiislamu tuliyoitaja hapo juu kwa uchache, Baraza la Ulama linafafanua na linaagiza Waislamu kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Muislamu yeyote atakayepatwa na maradhi haya ni haramu kwake kuhudhuria sala ya Ijumaa na sala za jamaa misikitini, kama ambavyo pia ni haramu kwake kuchanganyika na watu wengine, kwani kufanya hivyo ni kuusambaza na kuueneza ugonjwa huo kwa wenzake, na jambo hilo ni haramu. Pili, mamlaka zinazohusika zikitangaza karantini kwa mfano kwa eneo lolote lile, Waislamu wa eneo hilo wanaruhusiwa na sheria ya Kiislamu kutokuhudhuria sala ya Ijumaa na sala zote za jamaa, wanaruhusiwa kwa misingi ya kisheria, kwa sababu lengo la sala za jamaa ni kujenga umoja na pia kuleta maslahi na manufaa kwa waumini. Ama kuhudhuria huko kunapokuwa ni sababu ya kuambukizana maradhi, basi kuhudhuria huko kunageuka kuwa haramu. Hivyo swala hizo za jamaa zinazuiwa kisheria mpaka hali hiyo itakapobadilika na kuthibitishwa na wataalamu wa afya, kama ambavyo imepokewa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwazuia watu kuja msikitini ili wasiwaudhi wenzao kwa harufu mbaya tu inayotokana midomoni mwao, harufu mbaya ya kula vitunguu, harufu mbaya tu ya kula vitunguu, vitunguu saumu, vitunguu maji, akawazuilia wasije msikitini. Na inatambulika kwamba madhara ya harufu ya vitunguu ni madogo ukilinganisha na madhara ya ugonjwa huu ambao umejitokeza au mgonjwa wenye kufanana na ugonjwa huu ambao unaangamiza. Tatu, hivyo Baraza la Ulama linawataka Waislamu wote nchini pale amri ya karantini itakapotolewa na mamlaka husika kutii na kutekeleza, kwa kuwa amri hizo zinaendana sambamba na mafunzo ya dini ya Kiislamu na maamrisho yake. Nne, kutekeleza amri hizi kwa lengo la kuokoa nafsi zisiangamie ni ibada kubwa kweli kweli, na mtekelezaji wa amri na maagizo haya atalipwa thawabu nyingi zisizokuwa za kifani. Ama yule atakayepinga amri hizi akasababisha watu kuambukizwa na kusababisha watu kufa, ataandikiwa dhambi zisizo na kifani na dhambi kubwa kabisa, kwa mujibu wa aya tuliyoitaja hapo juu. Tano, Baraza la Ulama linawataka waalimu wote wa madrasa pamoja na viongozi wa madrasa kufunga madrasa zote kufuatia agizo la serikali kusitisha masomo kwa shule zote mpaka itakapotangazwa tena. Sita, kuacha mikusanyiko isiyo ya lazima katika kipindi hiki. Kama kuna hafalati, kuna nini, ziachwe katika kipindi hiki mpaka hapo itakapokuja kutangazwa tena. Saba, kuhakikisha waumini wote wananawa mikono kwa sabuni na maji yenye kutiririka kabla ya kuingia msikitini kutekeleza ibada zao. Nane, Baraza la Ulama linawashauri waumini wote Wenye uwezo wa kwenda msikitini na misala yao wafanye hivyo, kwa sababu ile carpet ile iliyoko msikitini inaweza ikasababisha mtu mwingine kumwambukiza. Lakini utakapokwenda na mswala wako ukauweka pale juu ukawa unaswalia kama tunavyofanya Maka kule, itakuwa ina nafuu zaidi.